Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Yeah, leo tukiwa ndani ya Chris TV na tukiwa na mgeni wetu rasmi anaitwa MC Ibrah kutokea pande za Bujumbura mzee. Mambo vipi?
Ashwali.
Uko sawa?
Bombo Clat.
Karibu ndani ya Chris TV.
Asante sana Chris TV na wasalimia.
Umeonaje Chris TV?
Fresh nimepapenda.
Yeah, na mlitoka Bujumbura lini labda?
Tumetoka jana.
Jana.
Yeah.
Na imani Rumonge umeshaiona?
Bado sijaiona vizuri lakini Rumonge nimeiona ni nzuri na nimeipenda.
Kipi ambacho kimekushawishi ndani ya Rumonge? Kimekufanya wewe uvutiwe na Rumonge kwa sababu watu wa Bujumbura bana wako wanasema juu eti Rumonge ni hivi na hivi. Wewe kipi ambacho kimekufanya uipende Rumonge labda au bado ungali kuna angalia angalia?
Kwa ukaribu ukaribu mimi nyumbani kwetu ni mbali na bahari. Lakini hapa Rumonge kwenye niko, yani mimi na bahari ni hivi, naenda baharini gisi navyotaka, yani nimepapenda kabisa.
So MC Ibrah naweza ngasema tena karibu ndani ya Chris TV.
Asante.
Na Ibrah unafanya kazi za UMC, si ndio?
Yeah.
UMC wako ulianza lini labda?
Miaka 7 sasa.
Miaka 7 ya nyuma.
Yeah.
Na mpaka sasa UMC wako umeshakupa nini labda au unauchukulia vipi UMC wako?
Tukianzia cha kunipa UMC ushaga nipatiaga vitu vingi, umeshanikutanisha na watu wengi. Yeah. Nichukulie kwanza kwa hapa kwanza kwa Burundi, nimeshaga kutanaga na watu wakubwa sana na madiaspora pia, watu wenye wako nje ya Burundi. Nimeshaga fanya kazi na watu wakubwa. Yani mpaka sana jiuliza mimi na umri wangu na vitu vyenye nilikuwa nafanya naona ni tofauti. Yeah.
Umeruka swali lingine, maswali mawili.
Niulize, Umesema kama nimeshapata na nini?
Yeah.
Sio ya kuongea hapo mzee.
Kwani sio vya kuongea. So unaweza ukatuambia labda introduction yako wewe ya ili swala lako la UMC labda ilikuwa vipi mpaka kufikia kwenye swala la kuwa MC?
Yeah. Kusema niwe MC imetokeana na brother wangu. Mimi na brother wangu yuko Marekani, anaitwa Joseph Joe. Kipindi hicho ametaka kumsurprise mpenzi wake kumfanyia birthday. Bro akaniambia, mdogo wangu, mimi sitaki kumleta mtu awe MC, nataka wewe ndio uwe MC, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa niko na maneno maneno mengi mpaka bro akawa anakuwaga ananikubali. Nikasikia bro ananiambia nataka wewe ndio uwe MC. Nikaenda pale nikafanza fanza vya urofa urofa na mauoga, lakini watu wenye walikuwa mle ndani wakapenda. Akafikia mpaka hatua akanambia, mdogo wangu, kuna mtu ameniomba namba yako, nataka uwe MC kwenye party yake. Nikakuja kuona ule urofa unakuwa serious, lakini cha zaidi kikanifanya nikapenda kazi, harusi yake tena.
Wewe ndio ukawa MC wako.
Ya, walileta kwenye kamati, wote wakakataa, eti tutatafuta mtu mkubwa alafu maarufu. Akawaambia mdogo wangu namkubali. Harusi yangu ya kwanza ni ya brother wangu na birthday yangu ya kwanza ni ya brother wangu.
So ndo ukaanza kupambana, pambana.
Ndio nikaanza na nikaona kama njia ni hii, na kilichonifanya sasa nivipende sasa ni wakati nilikuwa nikitumika zile feedback. Watu kisi wananichukulia wananiambia bro, respect, nimependa.
Yeah.
Yeah.
Pambana, yeah, unaweza, si ndio?
Ndio.
Ko ulipopiga hizo kazi na imani ulikutana na kazi nyingi sana mpaka sasa umeshatoka nje ya nchi ya Burundi kufanya kazi ya UMC?
Ndio. Hapana, but kuna issue hapa mbele. Yeah, kuna issue.
Ambayo unasikilizia utafanya UMC.
Yeah.
So mimi nafikiri kwamba mpaka sasa kazi ya UMC ndio kitu ambacho unachokipenda.
So MC tu na comedy pia na waga na act.
Oh, kumbe tupo na MC na comedian, si ndio?
Yeah.
Comedian unafanya ukiwa na nani?
Comedian waga natumika na brother wangu anaitwa D Pro OG pamoja na Stamley mtoto wangu, waga namuita mtoto wangu kwenye scene. Yeah, tuna kundi inaitwa Brothers Gang.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio mnafanyaga comedian.
Yeah.
Kwa hiyo wewe katika swala la comedian na UMC, kitu ambacho unapasisha sana ni comedian au unapasisha UMC?
UMC.
Na nafikiri kwamba sasa hivi UMC ni kitu ambacho unakielewa sana. So mimi naweza ngasema kwamba una mpango upi labda kwenye swala lako la UMC, kwa sababu upo na watu ambao ni maarufu. Ukiangalia upo na D Pro, kuna watu ambao wapo mbali na vitu kama hivi vya media.
Sorry, kwanza nikwambie tu kitu. Waga mimi kwenye kazi Nakwaga na malengo, nakwaga na ndoto. Yaani kabla sijafikia ile ndoto naona kama vile MC sitauachaga. Ndoto yangu nakwaga nahitaji niwage kwenye zile jukwaa kubwa kubwa. Kama vile siwezi nikamtaja msanii mkubwa kwa sababu yani siruhusi kumtaja, lakini nakuaga niko na idea ya kufanya show zile kubwa.
Yeah.
Yani nikisema kubwa nafikiri unaelewa. Yeah.
Yeah, mamidia tour yale magangi magangi ma festival.
Yani pale nikijiona kwenye festival kubwa, yani hiyo ndio ndoto yangu. Sasa ndio maana nakuaga napambana mzee. Napigana, yani natafutisha huku, natafutisha huku, jina lifanye nini?
Likuwe.
Yeah.
MC Ibra, show ipi ambayo ya msanii ushapiga Bujumbura?
Nimesema kama si stahili kutaja majina ya star wengine.
Ah, sio mbaya kwa sababu kuna vitu vingine vinatakiwa viongeleke kusudi labda ule msanii ambao ulifanya naye kazi hawezi tena labda kukutafutia nafasi. So wewe ni mtu ambaye upo kwenye biashara sasa hivi. Kwa mtu akikusikia ulifanya kazi ya sijui ya fulani, huenda ndio itakuwa chanzo cha wewe kupita mzee.
Yeah.
Ukibana inakuwa sio poa.
Aya, poa. Kuna Wiz Design, kuna OLG, kuna nyingine lakini msanii akujaga ameringaga, sijui kama wameshindwanaga pesa, ilikuwa ni show ya Sat B.
Yeah. Yeah.
Sijui kama wameshindwanaga pesa, lakini kwenye bango alikuwa alimuweka na ilikuwa ni deal kabisa, deal done, ilikuwa imeshaisha.
Ulikuwa
Lakini siku hiyo hakufika, sijui kwa nini.
Au sababu ni kwa sababu aliona labda MC ambaye amfahamu.
Hapana, sio hivyo. Unajua mtu kwa ni MC kwenye tukio haimaanishi kama msanii atashindwa kuimba. No, inakuwa inategemeana, labda inaweza kuwa walishindwana kipesa huko, kwa sababu msanii yeye hahusiki na MC. Unaona, msanii hahusiki na MC. MC yeye yuko pale kwa sababu ya kuboresha, alafu yeye sasa akuje auwe. Kiupande wangu labda najifikiria inaweza wezekana wameshindwana pesa au management yake.
So wewe kama MC hilo swala hukulijuaga kwamba walikufa nini? Kwa sababu MC ni mtu ambaye ndo anayemiliki kile kitu ambacho kinachofanywa pale. Ikifikia wakati labda wale mashabiki ambao wameingia wakuulize, bwana sasa si tupo hapa, hatujamuona fulani, hatujamuona fulani. Unafikiri wataanza kumuuliza mwenyewe aliyeandaa show au MC ambaye yupo ana performance pale? Lazima uulize wewe. Na wewe ukishaulizwa lazima uulize sababu za kutokuwepo msanii ni zipi.
Unajua kwa ule muda mimi naweza nikawa nimevielewa, lakini kuna kuaga secret ya kazi. Ya, kuna kuaga kitu chenye mimi kiupande wangu niseme kama ni secret ya kazi. Kwa sababu kwenye kazi kuna kuaga watu wanafanya hivi, labda inawezekana walitia ile picha ili wavute watu. Sawa? Alafu akija kiniambia eti mdogo wangu tulifanya hivi, anajua kama anaharibisha kazi yake. Kumbe inawezekana kuna kodi yake ameweka vile. Ya, kwa sababu hata wasanii, kuna wasanii waga wanawaitaga kwenye mapati. Unakutana wamemweka kwenye pati lakini hakukubaliaga kuitikaga.
Yeah.
Ya, kuna watu wanafanyaga hivyo.
So MC Ibra, mimi nafikiri kwamba wewe ni mtu ambaye sasa hivi unafuatiliwa kwa sababu uko na genge ambayo umesema ni Brothers Gang, si ndio?
Yeah.
Na ni genge ambayo unayoikubali, si ndio?
Yeah.
Ni mtu yupi ambaye unayemkubali katika Brothers Gang? Mtu mmoja, tunajua mpo wengi.
Ah, ukiniambia mtu mmoja hapo unaniua bro. Kwa sababu hivi mimi najua kuwa naona hichi kipindi. Alafu wasikie eti nimemtaja mtu mwingine. Yaani hapo kwenye wale watu kuna mtu atasema, ah, huyu jamaa kumbe anani mind.
Yeah, ndio ita. Unajua kama kuna sehemu wanaweza pakawa watu 100, afu pakawa mmoja ambaye unayemkubali.
Haya, sikia, nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki waga. Kutoka ndani ya moyo wangu namkubaliki sana Star Mlay.
Stanley. Oh. So mimi naweza nikasema sana thank you ndani ya Chris TV na you are welcome mzee. Sisi kama sisi ni watu ambao tuna support vipaji vya watu, si ndio? So mimi nataka nitake kujua kitu kimoja. Ili MC kama MC asimame kama MC anatakiwa awe vipi? Comportement za MC.
Comportement.
Yeah.
Yeah, mimi kama mimi naweza nikasema hivi comportement za MC.
Yeah.
Cha kwanza awe mtu wenye nidhamu, cha pili awe na heshima, cha tatu awe anajikubaliki. Unaona? Yaani wewe waga unajua unaweza ukaitwa kwenye sehemu kama ujikubali mzee. Ile ule muda tu ngali unakuja wameshakudharau. Lakini muonekano wako pesa, nilikuwa sijasema na muonekano. Pia inabidi awe na muonekano wa kutisha mzee.
Yeah.
Ungali tu unakuja mtu ameshakuona anasema, "Eh, huyu MC." Yaani mimi naweza nikasema hivi. Sijui wewe unasemaje kwanza kwa upande wako.
Mimi kiubazi wangu mimi siwezi nikazungumzia swala la MC kwa sababu nipo naongea na wewe ndio MC. Mimi sio MC, mimi kazi yangu kubwa ni Ni host mzee. Kwa hiyo siwezi nikajua siri yenu ya kambi, si ndio? Kwa sababu kila mtu anakuwa na siri yake. Tofauti na ile mtu kusimama kwenye stage MC kama MC kusema bibi na mabwana, kipi ambacho unaweza kutumia katika kukaribisha wageni? Tutoe mabibi na mabwana.
Yeah, hapo naweza nikasema kama tukitoa mabibi na mabwana, sioni ingine.
Yeah.
Maana hiyo hapo ndo ufunguo, hiyo ndo ufunguo inabidi ufungue nayo. Sasa ukiniambia eti niitoe nashindwa.
Si mtu anakuwa na plan B na plan A.
Plan B naweza nikaanza tu kuwasalimia.
Yeah.
Sasa aje utafikia kumsalimia mtu au hujamtaja.
Like kama pasinge
Utasema eti kama kuna Waislamu mahali hapa salamu alaykum, kama kuna Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
mimi nafikiri aha. Yaani hilo swali hapo umelipatia lakini ushazunguka. Mimi nafikiri kwamba kama pasingekuwa ile introduction ya kusema mabibi na mabwana pangepatikana kitu. Umeshasema kwamba kama pakiwa Waislamu unatakiwa utoe salamu alaykum. Kama pakiwa Wakristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mimi nafikiri kwamba na hicho ni kitu ambacho mtu anatakiwa aanze nacho. Ndio kitu ambacho ndio cha muhimu.
Okay.
So mabibi na mabwana wako unaitumia kila sehemu.
Mabibi na mabwana uwaga tunaitumia kama kuanza ya kuongea na salamu hujaitoa. Ya, inakuwa kama vile ndio ufunguo unaufungua sasa kusema uingie. Ya.
Kwa hivi unaweza kufika nyumbani tu wazazi wamekaa pale, kabla ya kufanya mambo yote ukaanza na gisi mnavyotaniaga au unaanza na salamu ili mfike mnatania?
Huh? No, unajua kama tumetumikisha hiyo mabibi na mabwana kwa maisha ya kawaida, hiyo ndio itakuwa kama vile sasa salamu sasa. Ya, kwa sababu hauwezi ukafika tu ukafikia tu baba, mama, no. Inabidi uwasalimie. Ya, njoo tumetumikisha hiyo. Hiyo ni kode ya kazi lakini. Ya.
Na kitu kingine cha mwisho, labda unaweza ukatoa address yako hapo ili watu kama watakutafuta waweze kupata. Ibra wanampata sehemu gani?
Ya. Mimi naitwa MC Ibra, ni comedian pia from Bujumbura, ni Bujumbura, Kinama. Ya, Kinama, mengine mtaniuliza baadaye. Alafu kuhusu kazi, mimi ni MC na ukitaka mitandao yangu Facebook naitwa MC Ibra, TikTok MC Ibra na YouTube ni MC Ibra.
Na huyu ni MC Ibra akiwa ndani ya Chris TV. Na kitu ambacho naweza nikasema cha mwisho na mwisho, leo upo ndani ya Chris TV, mimi na imani kesho utakuwa kwenye media nyingine, si ndio?
Yeah.
Una kipi cha kuambia Chris TV?
Chris TV nawapenda kwanza first, alafu second niko najiwaza kama naweza nikawapandisha nikawashusha. Hiyo ndio slogan yangu. Na kupandisha na kushusha. Alafu nawapenda tu, nawapenda, I love you so much. Njoni mnifollow please.
Na una kipi cha kuambia mashabiki wa Chris TV?
Waipende sana Chris TV, wanapambana kwa sababu ya future. Wanakuza vipaji, muipende. Yaani ningependa msiachilili. Pambaneni na Chris TV.
So asante sana mzee, na mimi hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. Na imani unanisikia mzee, kama mwili kadogo.
Lakini lusauti lukubwa.
Afu mwenyewe ni lumwili lugangi, ka sauti kadogo, si ndio? Hapa tumekutana mzee.
Ya, mika sauti kangu kadogo, lakini ukitaka naweza nikakupandisha nikakushusha.
Asante sana. So wewe ambao unatufuatilia usahau kusubscribe channel yetu ya Chris TV, kulike, comment na share.
Ya, shukrani.
Tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy na Chris TV.